Tuombe baba, tuanze kipindi. Ehe.
Okay, let's pray.
Ehe.
Father, in the mighty name of Jesus, we thank you, Heavenly Father, Lord, for this opportunity that we come before your presence this hour. Father, we commit this hour upon your hand, Heavenly Father. May you be with us as we start our program, Heavenly Father, Lord. May your mighty hand rest upon us, your Lord. And Father, let your peace that surpasses all understanding, let it rest upon us, Almighty Father. And for in Jesus' mighty name, we pray and believe. Amen.
Amen, amen.
Yeah, Mortician kwenye beats, aha. Oza. Nimekaa mkuu tichi. Nimekaa mkuu show vitu fiti. Story clip, freaky, inching na kufixing. Niko street ninafanya mambo bigi, creepy, fiti na kufixi. Ni motisha na stori za kibabi. Chinasi hata kama we si badi. Chinasi hata kama we si. Nimekaa mkuu tichi. Nimekaa mkuu show vitu fiti. Story clip, freaky, inching na kufixi. Niko street ninafanya mambo bigi, creepy, fiti na kufixi. Ni motisha na stori za kibabi. Chinasi hata kama we si badi. Chinasi hata kama we si.
Mortician with the money. Bro, uko freshi?
Poa sana. Kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Nick.
Nick. Sasa Nick, siku ya leo nataka kukuuliza maswali. Nitakuuliza, ukipata unapata shilingi zako. Hapo tuko sawa?
Kabisa.
Ukikosa tunawachia hapo.
Haya.
Hapo iko vipi? Iko sawa. So swali langu ni simple tu, tunataka tueleweshane, uweze kuelewa hii na mimi niweze kumake umefunzika, sivyo?
Haya.
For educational purposes, sivyo?
Haya.
Sasa swali langu la kwanza ni ile process ya mwili kuchomwa inaitwaje?
Cremation.
Cremation. Uko sawa kabisa. Aya, hiyo process huwa inafanywa hapa Nairobi, sivyo? Tuko kaunti ya Nairobi.
Haya, yes.
Kuna mahali mbili huwa zinafanywa hiyo cremation.
Yes.
Ni wapi na wapi?
Lee Funeral Home.
It's payback time.
Lee Funeral.
Yeah.
Nataka kukupea sekunde ujaribu. Cremation Nairobi County inafanyiwa wapi na wapi?
Lee Funeral Home nakwama hapo.
Unakwama hapo.
Motherfucker. Father fucker. Friend fucker.
Hey, unakwama hapo. Huwezi kukwamuka.
Najua tu hiyo.
Unajua hiyo? Ai, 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 ai. Nataka tuendelee. Naona nitakupa jibu kwa hii. Safi. Two places ambaye cremation inafanywa. Nitakupa jibu uchague. Umenipata?
Nichague.
Uchague katika hizo jibu na kupea. So A, tuko na Lang'ata. B, tuko na Chiromo. C, tuko na Lee. Na 3, tuko na Kariokor. So kwa hizo utachagua gani na gani?
Lang'ata.
Lang'ata? Zinafai kuwa mbili. Lang'ata na gani?
Kariokor.
Safi. Nimepata. Cremation Nairobi inafanywa Lang'ata na wapi? Kariokor, si ndio? Hapo ndio cremation inafanya nini? Inafanyika. Kwa swali langu la tatu, uko tayari?
Uko tayari.
Daktari wa wanawake ambao wako wajawazito kwa kizungu anaitwa nani?
Gynecologist.
Gynecologist. Uko sure na answer yako?
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
So naona mwenzangu ni kama umeanguka. Gynecologist ni daktari productive system ya wanawake. Umenipata? Si daktari wa watu ambaye wa wanawake wako na mimba. Hadi hapo umesoma sasa? Eh. Naona hapo kichele yako inaishia hapo. Lakini umebambika?
Eh.
Umesoma kitu leo?
Ah, nashukuru.
Umeshukuru?
Eh.
Show iko aje?
Uko sawa.
Iko sawa?
Eh.
Ah, safi baba, nimeshukuru pia mimi.
Asante.
Haya. Kwa majina anaitwa Elias the Mortician. Unanipata?
Ah.
Na siku leo nimekutembelea, nataka tufunzane.
Naenda kukuuliza maswali, ukipata unapata shilingi zako hapa, tukiendelea. Uko tayari?
Niko tayari.
Unajua kwanza mortician nani?
Mortician.
Eh.
Understanding yangu mortician ni mtu, I guess, most of the time wana operate in mortuaries.
Wana operate in mortuary. Uko sawa kabisa. Ningeomba uongeze sauti.
Okay.
Feel free, feel at home.
Sawa.
Feel at home, sivyo? So swali langu la kwanza ni moja. Uko tayari?
Niko tayari, niko tayari.
Gari ambayo inabeba maiti inaitwaje?
Hey, noma, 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 noma.
Ah, usiwe hivyo. Umetuanzisha na maombi. Usiwe hivyo.
Ah, si.
Juu ulituanzisha na maombi, nitakupea second time nikiulize. Tafadhali usitoke bila kitu. Unajua after Mungu pesa, sivyo? Swali langu basi, nakupa chance nyingine. Ukishindwa, unajua tuwezi endelea.
Haina shida.
Hiyo ndio inakuanga condition ya game, sivyo? Swali langu la pili, daktari wa watoto anaitwa nani?
Daktari wa watoto?
Eh.
Hakuna daktari wa watoto. Daktari ni daktari.
Tutakosana na wewe. Unajua unaniona kama matako yako. Wacha nitoke kwa microphone.
Hakuna daktari wa watoto?
Azi. Daktari anatibu anyone.
Daktari anatibu tu daktari.
Eh.
Hakuna daktari wa watoto.
Azi. Daktari wa watoto si ni daktari tu.
Oh, mbona hutaki pesa? Mbona hutaki pesa mwenzangu?
Azi, hiyo ndio understanding yangu.
Understanding yako daktari ni daktari.
Eh.
Sasa ukisema daktari ni daktari, na gynecologist ni nani?
Okay.
Gynecologist.
Sasa.
Eh?
Sina knowledge ya hiyo.
Hapa naweza athirika, hata naweza kufa kwa sababu naangalia naona tuko na mahali pa hatari.
Hauna knowledge ya hiyo? Ama uliomba ikapotea? Eh? Hiyo pale umekataa. Sitaki kutoka hapo, uliniombea. Ai, huwezi niombea utoke bure. Haya, swali lingine rahisi kabisa tafadhali. Ujue uliniombea tu. Cremation ni nini?
Cremation. Cremation.
Eh.
Ah, hiyo nayo bado sina knowledge yake.
Amka ndio ufanye kazi. Failure.
Wewe ni wa Arsenal nasikia?
Si wanaona tu.
Unaangusha timu kubwa. Hadi timu kubwa ipate kikombe. Eh?
Sina knowledge yake.
Una knowledge yake. Fan wa Arsenal. Arsenal unaona ikibeba kombe this time kweli?
Azi, tuko sawa.
Uko sawa? Na maswali pia hapa sioni.
Na swali si knowledge swali huwezi apply kwa futa.
Inaapplyika.
Different.
Ai, inaapplyika.
Huko ni skills.
Ah, naona sasa ni kama Umelemewa.
Nimelemewa.
Wacha tujaribu wa pili tusikie, sivyo? Ah, vipi bro?
Poa sana.
Wewe unaitwa nani?
Omosh.
Omosh. Sasa Omosh, siku ya leo nataka tucheze mchezo hapa. Nataka tuelimishane. Nitakuuliza swali, ukipata unapata shilingi zako hapa. Safi. Lakini ukishindwa hatutaendelea. Hadi hapo tuko sambamba?
Tuko sawa.
Uko sawa hadi hapo? Haya. So swali langu la kwanza. Eh? Gari ambayo inabeba maiti inaitwaje?
Hearse.
Aha. Chukua shilingi zako 50, sivyo? Uko sawa sasa? Umekupea momentum.
Umenipea momentum.
Wewe una support kwanza timu gani?
Manchester United. Timu kubwa.
Timu kubwa. He, he, he. Sawa, watu wa Man U. Watu wa Man U oye. Swali langu la pili. Daktari wa maiti anaitwa nani?
Wa maiti.
Eh.
Pathologist.
Umepata baba. Shika pesa zako. Amepata vizuri. Hadi hapo iko safi?
Iko sawa.
Haya, tunaenda kwa swali la tatu. Jamaa Arsenali, unaiba result. Sasa Omosh, nikuulize. Wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Pale Bibiliani kuna mtu aliitisha mwili wa Yesu akauzike. Alikuwa anaitwa nani?
Joseph of Arimathea.
Naona pesa zikiisha. Nikata siku hii tumalize. Haya, kwa swali la ngapi hiyo tunaenda?
La Nne.
La nne. Daktari wa mama ambaye wako na mimba anaitwaje?
Gynecologist.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Hey. Ningeomba ujaribu tena.
Si gynecologist.
Wanawake ambao ni wajawazito, daktari wao anaitwaje? Nakupa sekunde moja, mbili, tatu, tatu na nusu.
Mwenye anazalisha ama daktari wao?
Nne. Daktari wa wanawake wajawazito, pregnant women, daktari wao anaitwaje? Tatu, tatu na nusu.
Pediatrician.
Come on now, dog. Come on, man.
Ai. Jibu lako la mwisho kabisa?
Yeah.
Umeshindiwa hapo? Ah, ulikuwa karibu. Umesema huyu jibu ya mwisho umesema nani huyu? Ulisema gynecologist? Ukasema Huyo ni wa watoto.
Pediatrician.
Unanipata? Wa mimba nitakwambia hao wanagojea. Sivyo? But umejaribu sana Omosh. Thank you. Utasemaje kuhusu kipindi?
Ah, kipindi iko sawa. Imetoa form at least.
Mortician kweli
Umepata kichele?
Kuna kichele leo.
Haya, safi baba. Ehe.